Lukamba ni miongoni mwa Watanzania wachache sana ambao wameshawahi kubahatika kufika nyumbani kwa Sean Diddy Combs maarufu kama P Diddy. Utakumbuka kipindi Lukamba akiwa ni official photographer lakini pia videographer Diamond Platnumz walikuwa na ziara tofauti tofauti nje ya nchi yetu ya Tanzania. Miongoni mwa nchi ambazo pia mara nyingi walikuwa wakitembelea ni pamoja na nchini Marekani. Utakumbuka sasa kipindi walipofika Marekani, miongoni mwa sehemu ambazo walibahatika kutembelea ni pamoja na nyumbani kwa P Diddy, nguli wa muziki lakini pia mtayarishaji pamoja na mwanamitindo wa muda mrefu sana katika industry entertainment ulimwenguni kote. Sasa P Diddy wakati amewaalika Diamond pamoja na timu yake nyumbani, walifika pale pamoja na mtayarishaji mwingine pia kutoka huko nchini Marekani ambaye anaitwa Swizz Beatz. Sasa Lukamba kupitia mtandao wa Instagram usiku kuamkia leo video yake imetembea sana kwenye Instagram pages tofauti tofauti za wadau mbalimbali, pia wapenda burudani mbalimbali ambao pia wanafuatilia kwa ukaribu sana kisa na mkasa wa kesi zote ambazo zinamkabili Sean Diddy Combs maarufu kama P Diddy. Lukamba amenukuliwa akisema kwamba wakati wamefika pale nyumbani kwa P Diddy waliingia studio wakiendelea na harakati za kimuziki hapa na pale wakiwa na Swizz Beatz, Babu Tale pamoja na Diamond na wale wengine tu ambao walikuwepo pale. Sasa kitu ambacho kilitokea pale ni kwamba wenyewe walikuwa chini kwa maana ya kwamba ground level, lakini P Diddy yeye alikuwa kwenye floor ya juu ya nyumba yake, na ndipo ambapo aliwaita akiwataka wote waende kule juu wakaangalie naye movie kwa mujibu wa Lukamba ambavyo alivyokuwa anaongea. Sasa alihisi kwamba haikuwa movie, walikuwa wanaitwa kwa ajili ya mambo mengine maybe na nini, na anachosema kwamba Lukamba ni kwamba wenyewe hawakukubali kwenda huko P Diddy alipokuwa anawaita kwenda kuangalia movie. Kupitia mtandao wa Instagram aliposti video hii masaa kadhaa yaliyopita, lakini pia ameweka emoji za vicheko huku akiambatanisha na maandishi ambayo yanasomeka kwamba chupu chupu, tumenusurika bosi, then akamtagi pale manager Diamond Platnumz Babu Tale, akimaanisha kwamba pengine P Diddy alivyokuwa anawaita alikuwa na nia yake tu nyingine ambayo inahusishwa sasa na hizi kesi ambazo zinamkabili this time around. Mpaka sasa P Diddy bado anasubiria tarehe ifike ili kwenda kusomewa mashtaka ambayo yanamkabili, na this time around bado yupo pale MDC kwa maana Metropolitan Detention Center, moja kati ya gereza maarufu na lenye rekodi mbaya sana huko nchini Marekani, hususan katika jimbo la New York City. Sasa nakuwekea video clip hii hapa ya Lukamba umtazame, msikilize pia kile ambacho alikuwa anafunguka kuhusiana na ziara yao huko nchini Marekani, hususan pale tu alipofika nyumbani kwa Puff Daddy maarufu kama P Diddy, Sean Diddy Combs.
Kuna muda P Diddy ukimwangalia unaona kabisa kama ni wakufungwa, naye afungwe tu. Hasa kama maskini ya Mungu sisi Watanzania tumetoka tumeenda nyumbani kwake, unatuita juu, njoo tuangalie movie. Sasa Swizz Beatz alikataa akasema, no, tu chill tu hapa hapa tukae nini tunywe nini. Sisi tukachill pale. Haya, tutakwenda juu kuangalia movie kufanya nini? Mwe movie. Sina mafuta atakampa nani mbwa huyu.
Lakini pia katika posti nyingine masaa kadhaa pia yaliyopita siku ya leo, Lukamba hapa hivi sasa ameshare pia video clip ambayo inamuonesha Diamond Platnumz akifanyiwa mahojiano na alikuwa anazungumza kuhusiana na ziara yao walioifanya huko nchini Marekani, hususan walipotembelea nyumbani kwa P Diddy. Diamond hapa anafunguka na kusema kwamba yeye anamheshimu P Diddy kwa sababu ni mtu mwenye uzoefu na mwenye uelewa mkubwa sana kuhusiana na masuala mazima ya kimuziki. Lakini kuhusiana na kesi zake ambazo zinamkabili, yeye sio mwanasheria, so hawezi kuzungumza sana. Yeye atabaki tu kama raia wa kawaida kutazama kile ambacho kinaendelea. Kama ni kweli basi yeye atakuwa mtazamaji tu mzuri kuona nini ambacho kinaendelea na sheria za huko nchini Marekani zinasema nini au zitaamua nini. Lakini kama si kweli pia yeye ataendelea tu kubaki na harakati zake za muziki kama kawa. Lakini pia kuna video clip nyingine ambayo ilimuonesha Diamond Platnumz na alinukuliwa akisema kwamba vitu ambavyo walivifanya kule nyumbani kwa P Diddy Havistahili kabisa kupostiwa wala.
Ya kweli tulienda kwa Diddy nafikiri siku moja kabla ya siku ya uhuru wa Marekani. Tulikuwa kwa Diddy usiku, tulienda ya tukakaa, kuna vitu tukafanya, kuna mambo tulikuwa tunafanya, alafu sema alofanyika kwa uwezo sio ya kuposti kwa sababu yana feature yanayoendelea mbele.
Yeah.
Na kwa hiyo ikabidi sio yetu, tumefanya vitu vingi na watu mbalimbali sana.
Sasa mimi na wewe hatujui ni vitu gani ambavyo walivishuhudia, maybe walikutana navyo and stuff like that. Mimi na wewe hatujui, lakini kuhusiana na story nzima ambayo Lukamba ameshare ndo hivyo. Kama ulivyomsikiliza na kumtazama hapo, natamani sasa nione maoni yako kwenye upande wa comments. Nini ambacho unataka kusema kuhusiana na story hii kuhusu wanetu kutoka hapa hapa Bongo, Lukamba, Babu Tale, Diamond pamoja na timu ya Wasafi ambao walisafiri mpaka Marekani, nyumbani kwa P Diddy, kwenda pale kudiscuss masuala ya muziki na mambo mengine kadha kadhalika. Tuandikie maoni yako hapo kwenye comments. Mimi ni Mausha Prasa and this is the VOTNT kutoka hapa VOT Media. Bye bye.
Kanda ya Ziwa, Kati na Tanzania nzima, mko tayari kubrandi biashara zenu? Ndio wajumbe, hebu niazimeni sikio hapa. Biashara ni zaidi ya kuwa na duka, bidhaa, huduma, kampuni ama ofisi ya kufanyia biashara zenu. Nimewachanganya eh? Biashara ni branding. Yaani nikifikiria manunuzi au bidhaa, basi kichwani kuwe na jina la bidhaa yako ama kampuni yako. Hii ni moja ya sehemu za branding, na kazi hiyo tuachie sisi VOT Media. Tupo kwa ajili ya kubrandi biashara yako. Tunatengeneza matangazo ya sauti na video ya kipekee yatakayomfikia mlengwa wako. Tuna design mabango, light box, roll up banner, car branding, t-shirt printing, name tag, posters, flyer, company profile, documentary za video na sauti. Sijasahau kuandaa muziki na mambo mengine mengi. Wajumbe, hutojutia kutangaza nasi, hutojutia kutuchagua VOT Media Mwanza. Huduma zetu ni za ubora na zenye viwango vya kimataifa. Tunapatikana Rose, barabara ya kuelekea chuoni Sauti, Nyegezi Kona, jijini Mwanza. Kwa maelezo zaidi, wasiliana nasi kupitia simu namba 0754715376 na simu namba 0765883202. VOT Media, tumechangamka.